Uhamiaji pale Gairo mlisema tuwatafutie kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi. Kiwanja kipo, tunasubiri ofisi ije uhamiaji. Mwakani nikija nakuja kivingine, naomba hiyo ijengwe. La pili ni masuala ya zimamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kujua tu hivyo nyie mawaziri mnavyopewa hivi vyeo mnakuwa waoga, mnakuwa kama sisi tu huku hatuongei na kwenye mabaraza mawaziri, mnakuwa wenzetu au mnakuwa vipi? Mimi najua sielewi kabisa. Hili swala la zimamoto liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Ukijenga jengo, yako majengo yanatoa mpaka milioni 40, milioni 30, milioni 5 wanalipia zimamoto. Hata jengo hujaanza kujenga. Kwenye magari kuna kodi ya zimamoto. Lakini ukiangalia kwenye miji yetu magari ya zimamoto hakuna. Leo nikupe mfano Dodoma, kuna makao makuu ya nchi, majengo mapya mengi, majengo marefu mengi. Ukienda kuangalia pale vigari vya zimamoto vile, hata moto ukiwaka ukiwasha na nyasi havizimi. Hii tatizo niliko wapi kwenye upande wa zimamoto? Ukienda kule Mtumba kuna majengo ya serikali, hata kama yale majengo yanawekewa vifaa vya zimamoto, lakini ya kwapi magari ya zimamoto? Hakuna. Ukienda Dar es Salaam, ukienda kule Tegeta, wapi? Hakuna. Sana sana utakuta magari ya watu binafsi. Kuna shida gani? Na fedha ziko nyingi za zaidi ya kununua magari ya Tanzania nzima. Mfano pale Gairo, amekuja Mheshimiwa Rais, ameongea na wananchi pale, amesema Gairo ijengwe mahakama, imeshajengwa. Gairo ijengwe madaraja, yamo kwenye bajeti. Gairo ijengwe mfereji wa kuzuia mafuriko, umeshajengwa. Alisema Gairo iletwe gari ya zimamoto kwa sababu ni katikati ya Dodoma na Morogoro, kwa ajili ya accident zinazotokea pale barabarani. Lakini mpaka leo hata mpango hamna. MMELETA watu wa zimamoto zaidi ya 6. Sasa mnataka wazime na mikono. Maki mtuambie basi, mtupe kozi wenyewe tu, hamna haja ya kuweka watu wa zimamoto pale. Kama watu wa zimamoto wako watu 6 wanapewa mshahara, lakini hakuna chombo chochote cha kufanyia kazi. Na hilo ni agizo la Rais. Mheshimiwa Waziri, nataka ukija uje na majibu ya kutosha, kwa sababu wakati ule alikuwa Waziri Simbachawene. Sasa sifahamu kila akija waziri mpya na mambo yanabadilika. Nilikuwa naliomba sana hilo.